Naitwa Johanessjohn, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba umekuwa ni mtu ambaye hufanikiwi hata kidogo. Sasa nakushauri leo fanya haya mambo 6 leo, na hakika utatajirika na utanishukuru kwa kuwa ushauri huu utakuletea matokeo makubwa sana. Kumbuka kwenye maisha yako inawezekana unapambana kila usiku na mchana, unajituma, unaanzisha miradi, unaanzisha baadhi ya biashara, unatafuta kazi, lakini pia muda mwingine unajikuta yani imefikia the point unajibana, yani unafanya kila jitihada ufanikiwe, lakini bado inakuwa ni changamoto kubwa sana kwenye maisha yako. Umeshaji associate na mtu ambaye labda una laana, una mikosi, umerogwa, na ni vitu ambavyo ni vya imani tu. Sasa leo nataka upate ukweli huu. Ukiweza kuzingatia haya mambo 6, hakika utakuwa tajiri, utafanikiwa na milango yako ya kupata utajiri itafunguka. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kizingatie na kifanyie kazi kwanza ni kujiuliza ni mambo gani haswa yamekuwa ni kizuizi kikubwa cha kufanikiwa kwako. Jiulize maswali. Je, ni starehe ambazo umekuwa ukiziendekeza huenda ndo zinapoteza pesa zako? Jiulize, je, ni kwa sababu unajitoa sana kwa watu ambapo unajikuta sasa hata mtaji wako, hata kipato chako unakitumia kwa ajili ya kuwasaidia wengine na wewe unayasahau maisha yako? Je, ni hasara unazozipata kwenye biashara na kwenye maisha yako ya kila siku? Je, pesa zako unazitumia kwenye starehe na anasa? Kwa hiyo ukishaweza kupata ni wapi pesa zako zinapotelea, utaweza kuepuka vile vyanzo vya kupoteza pesa yako na kuvipiga chini na kuanza kubajeti pesa zako. Lakini cha pili ni kupunguza matumizi haraka sana. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unatumia pesa, kila pesa inayoingia basi matumizi yanazidi kuongezeka. Kwa sababu kumbuka kuna mwandishi mmoja anaitwa Parkinson, yeye aliwahi kusema hivi kwamba siku zote matumizi huwa yanakuwa kulingana na kipato, na ukiwa ni mtu wa hivi basi unatangaza rasmi kuja kuwa maskini, kwa sababu kila kipato kikiongezeka na matumizi yakaongezeka, ina maana pesa yako yote inakuwa inatumika. Lakini ili uwe tajiri, uwe umefanikiwa, uwe ni mtu ambaye umefika mbali na utakuja kuwa ni mtu bilionea sana hapa duniani, ni pale kwamba matumizi lazima yapungue kadiri ya kipato chako kinavyoongezeka, na hiyo ndio itakuwa ni ishara na njia pekee ya kuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Lakini cha tatu ni anza mara moja kutenga pesa zako kwa ajili ya dharura au emergency fund. Watu wengi hapa duniani wamekuwa wakijisahau sana kwamba unajikuta haujaweka pesa kwa ajili ya dharura. Kwa hiyo unapojikuta kwamba ghafla imetokea hasara, ghafla umepata changamoto, ghafla umeumwa, unakuta ile pesa yako ya mtaji ambayo unaitumia kwenye biashara ndio hiyo hiyo unaipeleka hospitali, ndio hiyo hiyo unaenda kumtibia mtoto, ndio hiyo hiyo unaenda kumsaidia labda mke wako anaenda kujifungua, ndio hiyo hiyo unaitumia kwenye mambo yako ya kila siku. Labda lese unataka kununua kitu, unataka kununua nguo, unataka kufanya kitu fulani, nini, unakuta sasa ni hela yako ya mtaji ndio unaanza kuitumia hiyo hiyo, na kumbe ungeweza kusikiliza mapema, ungeweza kufanya mapema ukatenga pesa kwa ajili ya dharura. Kila siku ukawa una save asilimia kidogo kwa ajili ya dharura, huenda ile pesa yako ya dharura ndio ingetumika na mtaji wako ukaendelea. Ndio maana huwa kuna msemo hivi kwamba pesa unayoiweka kama akiba ni bora kuliko kipato chako cha kila siku. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri kifanye ni kuacha kukopa mara moja na kulipa madeni yako haraka sana. Watu wengi hapa duniani wanaendelea kufilisika, wanaendelea kupotea, wanaendelea kuwa ni watu ambao ni wahanga wa kupoteza pesa, kuwa na hali ngumu ya kimaisha na kutofanikiwa, kwa sababu wanakuwa na madeni sana. Na madeni yale unakuta yanasababishwa kwamba ni tamaa ya kitu fulani, na unakopa kwa sababu tu, sio kusema kuna kitu cha msingi au cha lazima, ila unakopa kwa ajili labda ya starehe, unakopa kwa ajili ya matumizi ambayo sio ya msingi sana. Ndio maana nakushauri kwamba weka akiba, lakini mbali na kuweka akiba, tumia kidogo zaidi ya unavyoingiza. Lakini muda mwingine ni kuepuka kutumia kitu ambacho hauna, yani kutumia pesa ambayo bado hauna, ina maana kukopa.
Ishi kulingana na uwezo wako, ishi chini ya uwezo wako, na hii ndo kanuni pekee itakusaidia. Lakini pia kama una madeni, anza kuyalipa madeni mara moja, kwa sababu madeni yakiwa na riba, ile riba unayoilipa ni hasara kubwa, kwa sababu ni hela ambayo ungeweza kuisave, ungeweza kuitumia kwenye vitu vyako vya msingi vya kila siku kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano ambacho nakushauri kifanye mara moja ni anza kuongeza vyanzo vya mapato vya ziada. Inawezekana ulikuwa na kazi moja, ulikuwa na biashara moja, ulikuwa na chanzo kimoja cha kupata pesa. And make sure anza kuduplicate, anza kuongeza vyanzo, hata kama vingine vile ni vidogo vidogo, at least kiingie, hata kama ni kidogo, hata kama ni shilingi 5,000, hata kama ni shilingi 10,000, hata kama ni shilingi 20,000, at least kuliko kutegemea kile kitu kimoja, kwa sababu unaweza utegemee mradi labda ni kwa ajili ya kuendesha maisha yangu, lakini huu mradi mwingine kwa ajili ya matumizi, huu mradi mwingine kwa ajili ya kuwekeza, huu mradi mwingine kwa ajili ya starehe. Kwa hiyo unaweza ujikute sasa una vyanzo vingi vya pesa ambavyo vinakuingizia pesa. Hapo utakuwa unakuja kuwa ni huru na uhuru wa kipesa, kwa sababu unakuta matumizi yako hayatokusumbua kwa sababu pesa inakuwa inaingia kila siku. Lakini cha sita ni kutengeneza na kufuatilia bajeti yako binafsi. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unahisi kwamba bajeti ni kwa sababu kwamba bajeti inawezekana inatengenezwa tu na serikali au shirika fulani au kampuni fulani, lakini na wewe mwenyewe ndani ya familia yako una mke, una watoto au huna mke, unaishi mwenyewe, tengeneza bajeti binafsi. Ukiwa na matumizi bila kufuata bajeti, ina maana utajikuta unatumia zaidi ya kitu ambacho kilikuwa ni stahiki. Sasa ndio maana nakushauri tengeneza bajeti. Ina maana unapotengeneza bajeti unafuatilia mapato yako na matumizi yako. Unajua ni wapi nipunguze matumizi, ni wapi niweke pesa yangu, ni wapi nisiweke pesa yangu, ni wapi nifanye ili pesa yangu izidi kuzaliana. Ningependa uzingatie haya mambo sita, yafanyie kazi leo na kupa uhakika mafanikio yataanza kubisha hodi kwenye maisha yako. Utaanza kuwa ni wa thamani na utaanza kugundua kwamba oh, hivi muda huu wote nilikuwa wapi? Kwa nini nimechelewa kufanikiwa? Kwa nini haya yote yamenitokea? Lakini leo anza mara moja, usijute kwa haya yaliyopita, anza kuganga yajayo ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johanessjohn. Usisahau kusubscribe and I love you guys. Thank you for watching.